Wa Mungu. Yaani ni kitu ambacho hata mwenyewe ukishika simu yako naweza nikakuonyesha pale, unaweza ukauliza swali lolote na kwa sekunde moja ikakupa majibu yote. Yaani ni teknolojia, ni kifaa ambacho kinajua kila kitu. Na akamuuliza, je, kuna binadamu gani ambaye anaweza akawa amebobea na ni mtaalamu wa kila eneo? Kila mtu, kama mimi ni mchungaji, nitakuwa nimebobea katika maeneo ya theolojia au katika maeneo ya Biblia. Kama ni mkulima utakuwa unajua techniques za namna ya kulima. Lakini AI unaweza ukaiuliza kwamba nataka uniambie ili niweze kuvuna magunia 100 na nina shamba la hekari moja. Je, natakiwa nipande mazao gani na kwa distance gani, na natakiwa nitumie mbolea gani, na natakiwa niepuke vitu gani, natakiwa nizingatie kitu gani? Lakini pia unaweza kuniambia kwamba naomba unipe utabiri wa mwaka ujao mvua itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo binadamu wamefikia katika kile kiwango cha artificial intelligence, na wanasema kwamba hii ni mwanzo tu, lakini tunakoelekea tunakwenda kubadilisha kila kitu ambacho kinaendeshwa na binadamu kitakwenda kuendeshwa na mashine. Na ukienda kwa mfano Uingereza wameshaanza, Uchina wameshaanza, wametengeneza ndege, wametengeneza treni ambayo haiendeshwi tena na binadamu. Yaani imagine umepanda daladala kutoka Gongo la Mboto kwenda Kariakoo, lakini pale mbele hakuna dereva. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Watumishi, Bwana asifiwe sana. Okay, kama hauamini, siku moja tembelea pale bandarini. Tumeweka hiyo teknolojia. Ile mashine ambayo inapakua na kupakia makontena kwenye meli, saizi tena haiendeshwi na binadamu. Mwanzoni walijaribisha wakaweka binadamu, alafu wakaweka kale ka kifaa kana monitor binadamu na kanatoa taarifa. Yaani ukiwa unaendesha ukataka kusinzia, kenyewe kanakupiga picha na kanakupa taarifa kwamba nakuona zuri unataka kusinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unaendesha kanakwambia hapana, pale unapoelekea kuna ajali, kwa hiyo punguza mwendo. Na usipopunguza yenyewe automatically inakupunguzia mwendo. Kwa hiyo ni mashine, ni equipment ambazo zimekuja zinaonekana ni kama zinakwenda kureplace binadamu katika karibia kila maeneo. Na kama unabisha, watumishi wa Mungu, ukienda huko mbele, na ni dunia iliyopita huko mbele, saizi wanawake kwa wanaume hawahangaiki tena kupata watoto kwa njia unazozijua wewe. Sio kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Yaani mwanamke na mwanamume wanaweza wakaamua tunataka tuzae mtoto mapacha wa kufanana au wa kutofautiana, au wewe wa kiume, wewe jinsia hii, wewe wa refu hivi, wewe na rangi hii. Mnaamua, mnapiga hesabu, alafu mnaiambia ina calculate. Kwa hiyo inakwenda kuchukua mbegu za yule, inakwenda kuchukua mbegu za yule, zinakwenda kuwekwa kwenye maabara. Alafu mnakwenda kusubiri baada ya miezi 9 mnakwenda kuchukua mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu vigumu sana, nimejaribu kujifunza mpaka nimeogopa. Anyway, sasa mimi sitaki kuwatisha, lakini saizi tuko katika huo ulimwengu, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo letu sisi sio kukataa kwamba hivi vitu havitakuja, kwa sababu tayari vimeshakuja. Lakini ni kwamba sisi kama kanisa tunawezaje kuwalea watoto wetu wanaokwenda kuface hichi kizazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nakumbuka nikiwa pale Grace of God pale Mapinga, nilitoa takwimu ambazo ni ndogo sana. Hivi unaweza kuamini kwamba huyu kiumbe mmoja, muda wetu ni mdogo, lakini anyway, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najaribu kueleza kwa habari ya huyu mtu, si kama anaonekana na wale watu wa kule nje, Huyu ni tajiri namba 1 duniani, si mnamjua wote? Anaitwa Elon Musk na yuko Marekani. Kinachonishangaza mimi niki hapa, angalia figa ya hela alionayo ile pale. Utajiri wake ni dola bilioni 345, na hii zilikuwa ni takwimu za mwezi wa kwanza. Saizi imefika 654 utajiri alionao. Sasa ukipiga hesabu ya fedha ya Tanzania, watumishi wa Mungu, ili uweze kuelewa, huyu mtu mmoja ana utajiri ambao ni sawasawa na utajiri wa Watanzania wote milioni 64, lakini kwa miaka 17 kwa kipindi hiki hapa. Yaani Watanzania wote milioni 62 tukiunganisha utajiri wetu kwa mwaka mmoja hautoshi, kwa miaka miwili hautoshi, kwa miaka mitatu hautoshi, kwa miaka mpaka 17 ndio tunakuja kufikia fedha ambayo yuko nayo mtu mmoja. Swali langu ni hili, unataka kuniamini ana akili sana, ana nguvu sana, anafanya kazi sana kuliko sisi watu wote? Kinachomfanya kufanikiwa nini? Sio kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, Biblia katika kitabu cha Daniel sura ya 9 anasema, tazama katika siku za mwisho maarifa yataongezeka nayo yatakwenda kasi sana. Ni nabii Daniel anatabiri nyakati zile, na ukijaribu kuangalia ni kama ilikuwa ni ndoto, lakini Nikubalia na mimi hivi, zamani wale ambao ni wazee wetu kama wakina mzee Shirima, mzee wangu pale, watumishi wa Mungu watu wazima na babu yangu pale. Zamani nyakati hizo za mababu zetu ilikuwa likitokea jambo, kwa mfano umetokea msiba hapa na kuna baadhi ya ndugu zenu wako Morogoro, mnachotakiwa ili wapate taarifa ya msiba, anatakiwa amke kijana mwenye nguvu, ashibe ugali, aanze kutembea kwa miguu kwa vijiji vyote kwenda kutoa taarifa. Inawezekana taarifa ile ikachukua wiki moja, ndipo watu wengine wakapata taarifa kwamba babu yetu au baba yetu amefariki kule Dar es Salaam. Si mnajua hicho kitu watumishi wa Mungu eh? Lakini kuulize leo inakuwaje? Anaweza akafariki mtu Marekani leo hii zaidi ya kilomita 100,000 akafariki Marekani, dakika ile ile moja dunia nzima ikapata taarifa. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Okay, mnafahamu kuna wenzetu nadhani wa Sabato, si ndio? Huo na kawaida nadhani si huo wana program fulani eh? Huo unakuta wanaenda mitaani mitaani kule, wanaweka TV alafu wanakuwa wanaangalia mahubiri. Wanachokifanyaga ni centralized, kwamba kuna mhubiri yuko sehemu fulani labda Mwanza na kunakuwa kuna kongamano pale. Lakini kwa dakika ile ile moja, kwa muda ule ule mmoja, Tanzania nzima wote wanashiriki ile ibada moja. Sio kama mnaelewa? Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anatueleza, mtumishi wa Mungu Askofu Lawrence Kameta, kama mnakumbuka mwanzo, anasema moja, sikumbuki kama ni Kameta ama alikuwa ni yule mzee wangu alikuwa amekaa hapa. Anasema moja ya vitu vilivyowafanya wana wa Israeli wakalia kule Uajemi, wakasema kwamba walikuwa wanakumbuka wamekosa zile ibada za ushirika. Yaani walikuwa wamezoea kufanya vitu fulani walivyokuwa kule nyumbani kwao, sasa wamekwenda uhamishoni, hawawezi tena kushiriki vile vitu. Hawana communion, hawawezi kuonana, hawaoni ndugu zao. Lakini kizazi cha leo ukimuuliza yule mama akasema hiyo mbona simple sana. Naweza mkafanya ibada hapa na ikawa live na watu wengine wote kule wakafanya. Hapa tuko tunafanya mkesha mahali hapa, tuko live pale. Kuna watu wengine wako nyumbani wanafuatilia, wanaona. Kwa hiyo ijapokuwa hawapo hapa physically, lakini kule waliko wanafuatilia na wanapata kama ambacho nakipata wewe. Hiyo ni kitu ambacho alikitabiri mtumishi wa Mungu Daniel kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka na yatakwenda kasi sana. Ona kitu kimoja akakisema Yoeli katika sura ya 2 mstari wa 28. Anasema tazama, katika siku za mwisho Bwana atamimina roho wake kwa wote wenye mwili, na vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. These are the visions we see. Unapoongelea vision maana ni uwezo wa kuiona kesho kabla ya leo. Hichi kitu Elon Musk amekiona miaka 10 iliyopita. Sasa usitake kuniambia kwamba huyu mtu yamkini amepingana na ile andiko la Waebrania 11 kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani alikuwa na uhakika kwa kiwango anakuambia kwamba wewe Jack Ma, kama hauamini subiri nakupa miaka 5 utathibitisha hichi ambacho nimekuambia. Sasa nikuuliza swali, je, kuna mchungaji yeyote au nabii yeyote aliwahi kuona hicho kitu miaka 10 kabla? Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, vinaumiza hivi vitu eh? Okay, ngoja niende hapa nikukere zaidi kidogo. Tutafika huko. Kama unahisi hivi vitu havina madhara, ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Tukija kwa Tanzania, tunamfahamu ule mtumishi wa Mungu pale. Watumishi wa Mungu tunamjua eh? Tunamjua eh? Dada, hebu naomba tusimame. Mtumishi wa Mungu simama pale. Yes. Ah, huyu hapa nyuma. Ehe. Tumemwona eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokivaa tumekiona eh? Sasa huyu ndo tajiri namba, unaweza ukaketi tu dada yangu eh? Mungu akubariki sana. Huyu ndo tajiri namba 1 kwa Tanzania, si ndio? Swali langu, huyu mtumishi wa Mungu anaabudu kanisa gani? Naam. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tajiri namba 1 na utajiri wake ni ule pale. Sasa unaweza ukalinganisha utajiri wake na wa Elon Musk. Bwana asifiwe sana. Lakini either ways ndo ambaye kwa Tanzania anakaa pale juu, si ndio eh? Mtumishi wa Mungu yule pale. Sasa ngoja nikuonyeshe kama hauoni kama kanisa effect ya kuruhusu hawa watu kukaa pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniruhusu nikuonyeshe? Okay, angalia pale. Ile jezi aliyoivaa yule dada pale, mmiliki ni yule pale. Anasali kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Oh. Mtumishi wa Mungu imetoka. Imeisha betri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Either ways tutaendelea kujifunza wakati mtumishi wa Mungu akiwa anatuletea. Nataka nikupe tu ushahidi wa vitu vichache ambavyo vitakufanya uweze kuelewa hivi vitu. Yamkini unaviona kama nadharia au havina madhara kwako, lakini kuna kitu kimeniumiza sana. Juzi nilikuwa naelekea Zanzibar, nikaona hicho kitu katika uhalisia kabisa. CEO, mkurugenzi mkuu wa hiyo aliyovaa yule dada, anasali kanisa gani? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Anaabudu kanisa gani? Okay, msemaji wake anaabudu kanisa gani? Unafikiri ni bahati mbaya? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Okay, ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Ukienda namba 2 unamkuta yule mtumishi wa Mungu. Si tunamfahamu wote? Anasali kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila Mtanzania ulioko hapa nyumbani kwenu, nyumbani kwako ulipo, unapikia gesi, si ndio? Hiyo gesi yote unayoipikia inatoka kwa huyu mtumishi wa Mungu pale. Saizi tumehama kwenye kutoka magari yanayotumia diesel na petroli, tunatumia magari ya gesi, si ndio? Ni vitu ambavyo wameshaviona mbeleni. Watu walio invest ni wale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ngoja nikuonyeshe ambacho labda kitakuuma na utanielewa zaidi. Huyu hapo ni namba 3. Swali la pili, anasali kanisa gani? Au hamwafahamu hao watu watumishi wa Mungu, labda nawasingizia. Bwana asifiwe sana. Huyo ni namba 3. Amen. Sasa huyu ndo amenishangaza kidogo, si ndio? Ngoja nikuonyeshe hii picha. Wangapi wamesha kwenda Zanzibar? Nani amesha kwenda Zanzibar kwa kutumia boti ya Kilimanjaro kwa mfano? Mmesha kwenda? Nilienda Zanzibar juzi nikaona hichi kitu. Hizi ni zile boti za kwenda Zanzibar, kama hamzijui ukienda pale feri utaziona, si ndio? Wahudumu walioko mle, mimi sikuona kama ni bahati mbaya. 100% ya wahudumu wanaabudu kule. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Okay, nikaangalia, mimi huwa napenda kufuatilia habari, walikuwa na hafla ya mwaka mpya 2026 kukaribisha mwaka. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao au hafla ya wafanyakazi. Sasa angalia wafanyakazi. Hivi unaweza kuamini wafanyakazi au ni sehemu yao ya kuabudia? Yaani kwa namna ukiangalia tu hiyo picha unaweza ukahisi hapa ni kwenye sherehe au ni sehemu ya ibada. Sasa hii ilikuwa ni sehemu ya sherehe ilifanyika kwenye ukumbi na walikuwa ni wafanyakazi wa hiyo kampuni. Sasa angalia wafanyakazi wote, is it a coincidence watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Na ile sherehe za Mei Mosi wakawa wanatoa wafanyakazi bora walikuwa ni wale pale wa hiyo kampuni. Lakini kingine, si mnakulaga ice cream eh? Hivi ulishakwenda kujaribu kuomba kazi kwenye hiyo kampuni? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Si tunakutanaga nao watumishi wa Mungu kule barabarani, especially watoto wetu, si ndio eh? Sasa nilijaribisha, mimi wanafanya utafiti, nilijaribisha kumpeleka mdogo wangu kwenda kuomba ajira pale. Haiko official, haijaandikwa, lakini moja ya kigezo ili uweze kupata kazi kule ni lazima uwe hapo. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Yule pale tunamjua ni nambari 4. Anasali kanisa gani? Amen. Aya, sasa ukitaka kuelewa vizuri, tuangalie katika hiyo klabu yetu ambayo tunaipenda ya wananchi. Mmiliki ni nani? Anasali kanisa gani? Aya, rais wa hiyo timu anasali kanisa gani? Msemaji wa hiyo timu ni yule pale, anasali kanisa gani? Watumishi wa Mungu, nataka uelewe hivi vitu kwamba kanisa tunavyobakia nyuma ndivyo ambavyo tunasababishia matatizo kwa vijana wetu. Kwa sababu mwisho wa siku vijana wetu ambao tunasema wakatafute kazi, wao na fedha angalau za kufanya kazi ya Mungu. Kule wanapoenda kufanya kazi kwenye mazingira halisi wanakutana na hii watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Kwa nilienda nikaangalia wote pale, ukiangalia mpaka namba 5, simjui sana huyu bwana, lakini nikiangalia pale nakuta ndo namba 5 yule pale. Hajulikani sana lakini ndo yuko pale, whether unapenda ama hupendi. Bwana asifiwe sana. Sasa nini maana ya somo letu la leo? Mimi naamini tutakuja kupata wakati mwingine. Sasa hivi tuko tunaelekea tu katika maombi, si ndio? Nimeambiwa tu niongoze program ya kuombea uchumi wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Nimekuonyesha baadhi ya hayo matukio, yani katika uhalisia, ili uweze kuelewa kwamba unavyokwenda kupiga magoti kumwomba Mungu, Uombe kwa mzigo kiasi gani, na uwe unajua kile unachokiombea. Tunapoongelea uchumi wa kanisa, this is what we speak. Lakini ni wakati mmoja, kama mnakumbuka watumishi wa Mungu, katika nyakati za zamani, nyakati ambazo ukisoma Biblia yako zinaeleza vizuri, ukisoma Biblia yetu sisi inatuelekeza hapo nyuma mambo yalikuwa hivi. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 9:12 na ile pale. Bwana asifiwe sana. Unaona mtumishi wa Mungu ameelekezwa pale. Yaani zamani haumkuti Elon Musk, unamkuta mtumishi wa Mungu Mfalme Suleiman. Na sio mimi, ukisoma kitabu chako kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na mstari wa 23, Biblia inaandika wazi kabisa kwamba zamani nyakati hizo walivyofanya utafiti wa kutafuta tajiri namba 1 duniani, hawakumkuta Elon Musk, walimkuta mtumishi wa Mungu nani? Suleiman. Biblia imeandika kwamba basi mfalme Suleiman akawapita wafalme wote, sio wa Tanzania, sio wa kigango fulani, bali wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa fedha na kwa hekima. Ndivyo Biblia ilivyoandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13, Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inasema tena kwamba naye Abraham, ni nyakati za nyuma kidogo kabla ya Suleimani, anasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu kuliko watu wote. Walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa na keti madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mpaka unamkuta mtumishi wa Mungu Ayubu, pamoja na kwamba tunajua stori yake kubwa ilikuwa ni ya majaribu ambayo aliyapitia, lakini ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba naye Ayubu aliwapita watu wote wa mashariki kwa fedha na kwa mali. Sasa mashariki ambayo inaongelewa pale, ukisoma jiografia ni bara zima la Asia, kwa maana kwamba uangalie Uchina, uangalie India, uangalie Korea Kusini, Kaskazini, Japani na mataifa yote ambayo saizi ndio yanatishia kushikilia uchumi wa dunia ukiacha Marekani. Lakini Biblia inasema nyakati hizo tajiri namba 1 maeneo yale yote alikuwa ni mtumishi wa Mungu nani? Ayubu. Na ukiendelea ukisoma unakuta hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunajifunza hivi vitu? Ni kwa sababu gani? Tunajaribu kuisoma Biblia, tunaviona vitu tusivione kama ni story, kama ni hadithi tu ambazo tunazisoma na kuhubiriana. Lakini tukirudi katika uhalisia hatuoni ukweli wa yale mambo, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tufike hatua tuone kama kanisa, tunaposema tunakwenda kuombea uchumi wa kanisa, tuombe kwa mzigo, kwa kujua kwamba waovu wanapotawala katika uchumi, waovu wanapotawala katika nafasi za kisiasa, waovu wanapotawala katika nafasi za kimamlaka za kifedha, inawezekana mabinti wetu ambao wanamaliza shule kule watalazimishwa kwenda kule, wataambiwa ili upate kazi hapa ni lazima kwanza uhamie upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Na hili jambo limekuwa zito sana. Watumishi wa Mungu wengi wanasema kwamba jamani, hata sisi tunavyojitahidi kuwa na makampuni, watoto makanisani ukiwaajiri, yani ni wavivu, yani hawafanyi kazi. Kwa hiyo tunalazimika kuajiri watoto upande ule mwingine. Watumishi wa Mungu, si kama ameshakutana na hiyo crisis. Mimi kwa utafiti wangu nakutana na matajiri wengi sana ambao wameokoka, lakini kwenye makampuni yao hawajawaajiri vijana wa kanisani. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba watumishi wa Mungu, tuombe tukiwa tunajua tuna tatizo tayari, ili tutafute solution, Mungu aingilie kati, kwa sababu hii haitakiwi kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, muda ni mdogo, lakini waovu wanapotawala nchi inaugua. Bwana asifiwe sana. Tutapata muda siku moja tutakuja kuona athari za kuruhusu watu waovu kutawala dunia. This is what where we are. Mnafahamu vitu vinaitwa GMO, si ndio watumishi wa Mungu eh? Ni genetic modified organs, yani kwamba dunia imeadvance kwa kiwango ambacho inatengeneza artificial, yani vitu ambavyo ni natural kama mahindi, kama mboga, kama nini, ambavyo zamani ilikuwa ni natural, lakini saizi vimeongezewa kemikali ili ndani ya mwezi mmoja uweze kuvuna mahindi. Ndani ya mwezi mmoja mwembe umekaa kama aka hapa kamwembe kanazaa matunda mpaka ameanguka chini. Simesha kuwa na watumishi wa Mungu. Lakini nyakati za zamani ili mwembe uweze kutoa maembe unahitaji, yani ni umri wa mtoto mpaka anakuwa ndo anaona maembe ya mti ambao aliupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kuona moja ya vitu ambavyo madaktari wengi wanathibitisha kwamba moja ya changamoto za uzazi, moja ya changamoto za vijana wa kiume, moja ya changamoto za wamama kushindwa kujifungua ni kwa sababu ya matumizi ya vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa vimetoka wapi? Ni kwa sababu walioshikilia uchumi hawaangalii kiroho kama wewe. Anachoangalia ni namna gani atapata hela kwa haraka. Kwa hiyo yuko tayari achukue kuku, wanawapa dawa za kukuza wale kuku.
Ndani ya mwezi mmoja kuku ameshazaliwa. Na kwanza kuna kuku anazaliwa hana baba. Ulishakuona hicho kitu? Si mnafahamu watumishi wa Mungu? Kuna mayai yapo ambayo yani tunajua kwamba lazima awepo jogoo na tetea ndio apate mayai yapatikane. Lakini unakuta kuna vikuku vinafugwa ni vya mayai lakini havina baba, lakini vinazaa watoto, vinatoa mayai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja niliwahi kwenda Uchina, nadhani ilikuwa mwaka 20, miaka kama 4 iliyopita. Nilienda Uchina, nilikuwa na project fund nafanya. Nikafika hotelini wakaniuliza swali. Nikakuta kuna mayai yako kwenye buffet yako ya aina mbili. Nikauliza, wakasema kwamba unataka mayai natural ama artificial? Hasa nikauliza, kwani kuna mayai ambayo ni artificial? Yaani kwamba kuna kuku anataga mayai afu ni artificial? Wakamwambia Azori, huku kwetu China ilikuwa ni miaka hiyo tumesha advance kwamba mayai tena tunatengeneza kiwandani. Yaani lile yai kama unavyoliona na linakuwa na kile kinani cha njano ni la artificial linatengenezwa. Sasa ninavyoomba uchumi kwa kanisa, maana yake ni kwamba tunajitahidi kurestore nature katika uso wa dunia. Kwa sababu ukikataa, mtumishi wa Mungu, haya madhara hakuna namna unaweza kuyakwepa kama kanisa. Tutaomba sana kwa habari ya watoto wetu kuzaa wa kike, tutaomba sana kwa vijana wetu kupata ushoga na vitu vingine, lakini wasipokuwa na uchumi, mtumishi wa Mungu, tutaumia sana, kwa sababu watoto utawahubiria, lakini wakitoka kule nje anataka smartphone, anaenda kule kule anataka picha, anataka vile vitu viko duniani. Kwa hiyo kama hawezi kuvipata kanisani, kama hawezi kufundishwa na watumishi wa Mungu, anajikuta dunia inamvuta katika namna ya dunia ile. Watumishi wa Mungu, mimi naomba tuingie tu katika maombi. Haya masomo tutakuja kupata muda wa kufundishana, ni semina ambayo tukipata muda specifically vijana tutakuja kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya utafiti wa kutosha, kwa hiyo ninachokiongea ninakifahamu na ninakiishi, kwa sababu mimi nimefanya masuala ya IT, nimefanya masuala ya umeme, nimefanya electronics, kwa hiyo nimebobea katika hayo maeneo. So hivi vitu navisoma na navielewa madhara yake kiundani. Kwa hiyo ninapofundisha somehow navielewa hata madhara yake na namna gani ya kusaidia vijana kuweza kujiepusha na haya mambo. Watumishi wa Mungu, naomba tusimame. CEO, mkurugenzi mkuu wa hiyo aliyovaa yule dada, anasali kanisa gani? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Anaabudu kanisa gani? Okay, msemaji wake anaabudu kanisa gani? Unafikiri ni bahati mbaya? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Okay, ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Ukienda namba 2 unamkuta yule mtumishi wa Mungu. Si tunamfahamu wote? Anasali kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila Mtanzania ulioko hapa nyumbani kwenu, nyumbani kwako ulipo, unapikia gesi, si ndio? Hiyo gesi yote unayoipikia inatoka kwa huyu mtumishi wa Mungu pale. Saizi tumehama kwenye kutoka magari yanayotumia diesel na petroli, tunatumia magari ya gesi, si ndio? Ni vitu ambavyo wameshaviona mbeleni. Watu walio invest ni wale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ngoja nikuonyeshe ambacho labda kitakuuma na utanielewa zaidi. Huyu hapo ni namba 3. Swali la pili, anasali kanisa gani? Au hamwafahamu hao watu watumishi wa Mungu, labda nawasingizia. Bwana asifiwe sana. Huyo ni namba 3. Amen. Sasa huyu ndo amenishangaza kidogo, si ndio? Ah, ngoja nikuonyeshe hii picha. Wangapi wamesha kwenda Zanzibar? Nani amesha kwenda Zanzibar kwa kutumia boti ya Kilimanjaro kwa mfano? Mmesha kwenda? Nilienda Zanzibar juzi nikaona hichi kitu. Hizi ni zile boti za kwenda Zanzibar, kama hamzijui ukienda pale feri utaziona, si ndio? Wahudumu walioko mle, mimi sikuona kama ni bahati mbaya. 100% ya wahudumu wanaabudu kule. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Okay, nikaangalia, mimi huwa napenda kufuatilia habari, walikuwa na hafla ya mwaka mpya 2026 kukaribisha mwaka. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao au hafla ya wafanyakazi. Sasa angalia wafanyakazi. Hivi unaweza kuamini wafanyakazi au ni sehemu yao ya kuabudia? Yaani kwa namna ukiangalia tu hiyo picha unaweza ukahisi hapa ni kwenye sherehe au ni sehemu ya ibada. Sasa hii ilikuwa ni sehemu ya sherehe ilifanyika kwenye ukumbi na walikuwa ni wafanyakazi wa hiyo kampuni. Sasa angalia wafanyakazi wote, is it a coincidence watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Na ile sherehe za Mei Mosi wakawa wanatoa wafanyakazi bora walikuwa ni wale pale wa hiyo kampuni. Lakini kingine, si mnakulaga ice cream eh? Hivi ulishakwenda kujaribu kuomba kazi kwenye hiyo kampuni?
Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Si tunakutanaga nao watumishi wa Mungu kule barabarani, especially watoto wetu, si ndio? Sasa nilijaribisha, mimi wanafanya utafiti, nilijaribisha kumpeleka mdogo wangu kwenda kuomba ajira pale. Haiko official, haijaandikwa, lakini moja ya kigezo ili uweze kupata kazi kule ni lazima uwe hapa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Yule pale tunamjua ni nambari 4. Anasali kanisa gani? Amen. Aya, sasa ukitaka kuelewa vizuri, tuangalie katika hiyo klabu yetu ambayo tunaipenda ya wananchi. Mmiliki ni nani? Anasali kanisa gani? Aya, rais wa hiyo timu anasali kanisa gani? Msemaji wa hiyo timu ni yule pale, anasali kanisa gani? Watumishi wa Mungu, nataka uelewe hivi vitu kwamba kanisa tunavyobakia nyuma ndivyo ambavyo tunasababishia matatizo kwa vijana wetu. Kwa sababu mwisho wa siku vijana wetu ambao tunasema wakatafute kazi, wao na fedha angalau za kufanya kazi ya Mungu. Kule wanapoenda kufanya kazi kwenye mazingira halisi wanakutana na hii watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Kwa nilienda nikaangalia wote pale, ukiangalia mpaka namba 5, simjui sana huyu bwana, lakini nikiangalia pale nakuta ndo namba 5 yule pale. Hajulikani sana lakini ndo yuko pale, whether unapenda ama hupendi. Bwana asifiwe sana. Sasa nini maana ya somo letu la leo? Mimi naamini tutakuja kupata wakati mwingine. Sasa hivi tuko tunaelekea tu katika maombi, si ndio? Nimeambiwa tu niongoze program ya kuombea uchumi wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Nimekuonyesha baadhi ya hayo matukio, yani katika uhalisia, ili uweze kuelewa kwamba unavyokwenda kupiga magoti kumwomba Mungu, uombe kwa mzigo kiasi gani, na uwe unajua kile unachokiombea. Tunapoongelea uchumi wa kanisa, this is what we speak. Lakini ni wakati mmoja, kama mnakumbuka watumishi wa Mungu, katika nyakati za zamani, nyakati ambazo ukisoma Biblia yako zinaeleza vizuri, ukisoma Biblia yetu sisi inatuelekeza hapo nyuma mambo yalikuwa hivi. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili 9:12 na ile pale. Bwana asifiwe sana. Unaona mtumishi wa Mungu ameelekezwa pale. Yaani zamani haumkuti Elon Musk, unamkuta mtumishi wa Mungu Mfalme Suleiman. Na sio mimi, ukisoma kitabu chako kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na mstari wa 23, Biblia inaandika wazi kabisa kwamba zamani nyakati hizo walivyofanya utafiti wa kutafuta tajiri namba 1 duniani, hawakumkuta Elon Musk, walimkuta mtumishi wa Mungu nani? Suleiman. Biblia imeandika kwamba basi mfalme Suleiman akawapita wafalme wote, sio wa Tanzania, sio wa kigango fulani, bali wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa fedha na kwa hekima. Ndivyo Biblia ilivyoandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13, Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 inasema tena kwamba naye Abraham, ni nyakati za nyuma kidogo kabla ya Suleimani, anasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu kuliko watu wote. Walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa na keti madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda mpaka unamkuta mtumishi wa Mungu Ayubu, pamoja na kwamba tunajua stori yake kubwa ilikuwa ni ya majaribu ambayo aliyapitia, lakini ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba naye Ayubu aliwapita watu wote wa mashariki kwa fedha na kwa mali. Sasa mashariki ambayo inaongelewa pale, ukisoma jiografia ni bara zima la Asia, kwa maana ya kwamba uangalie Uchina, uangalie India, uangalie Korea Kusini, Kaskazini, Japani na mataifa yote ambayo saizi ndio yanatishia kushikilia uchumi wa dunia ukiacha Marekani. Lakini Biblia inasema nyakati hizo tajiri namba 1 maeneo yale yote alikuwa ni mtumishi wa Mungu nani? Ayubu. Na ukiendelea ukisoma unakuta hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunajifunza hivi vitu? Ni kwa sababu gani? Tunajaribu kuisoma Biblia, tunaviona vitu tusivione kama ni story, kama ni hadithi tu ambazo tunazisoma na kuhubiriana. Lakini tukirudi katika uhalisia hatuoni ukweli wa yale mambo, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tufike hatua tuone kama kanisa, tunaposema tunakwenda kuombea uchumi wa kanisa, tuombe kwa mzigo, kwa kujua kwamba waovu wanapotawala katika uchumi, waovu wanapotawala katika nafasi za kisiasa, waovu wanapotawala katika nafasi za kimamlaka za kifedha, inawezekana mabinti wetu ambao wanamaliza shule kule watalazimishwa kwenda kule, wataambiwa ili upate kazi hapa ni lazima kwanza uhamie upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Na hili jambo limekuwa zito sana. Watumishi wa Mungu wengi wanasema kwamba jamani, hata sisi tunavyojitahidi kuwa na makampuni, watoto makanisani ukiwaajiri, yani ni wavivu, yani hawafanyi kazi. Kwa hiyo tunalazimika kuajiri watoto upande ule mwingine. Watumishi wa Mungu, si kama ameshakutana na hiyo crisis. Mimi kwa utafiti wangu nakutana na matajiri wengi sana ambao wameokoka, lakini kwenye makampuni yao hawajawaajiri vijana wa kanisani. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba watumishi wa Mungu, tuombe tukiwa tunajua tuna tatizo tayari, ili tutafute solution, Mungu aingilie kati, kwa sababu hii haitakiwi kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, muda ni mdogo, lakini waovu wanapotawala nchi inaugua. Bwana asifiwe sana. Tutapata muda siku moja tutakuja kuona athari za kuruhusu watu waovu kutawala dunia. This is what where we are. Mnafahamu vitu vinaitwa GMO, si ndio watumishi wa Mungu eh? Ni genetic modified organs, yani kwamba dunia imeadvance kwa kiwango ambacho inatengeneza artificial, yani vitu ambavyo ni natural kama mahindi, kama mboga, kama nini, ambavyo zamani ilikuwa ni natural, lakini saizi vimeongezewa kemikali ili ndani ya mwezi mmoja uweze kuvuna mahindi. Ndani ya mwezi mmoja mwembe umekaa kama haka hapa kamwembe kanazaa matunda mpaka ameanguka chini. Simesha kuwa na watumishi wa Mungu. Lakini nyakati za zamani ili mwembe uweze kutoa maembe unahitaji, yani ni umri wa mtoto mpaka anakuwa ndo anaona maembe ya mti ambao aliupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kuona moja ya vitu ambavyo madaktari wengi wanathibitisha kwamba moja ya changamoto za uzazi, moja ya changamoto za vijana wa kiume, moja ya changamoto za wamama kushindwa kujifungua ni kwa sababu ya matumizi ya vitu hivi. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Hasa vimetoka wapi? Ni kwa sababu walioshikilia uchumi hawaangalii kiroho kama wewe. Anachoangalia ni namna gani atapata hela kwa haraka. Kwa hiyo yuko tayari achukue kuku, wanawapa dawa za kukuza wale kuku. Ndani ya mwezi mmoja kuku ameshazaliwa. Na kwanza kuna kuku anazaliwa hana baba. Ulishakuona hicho kitu? Si mnafahamu watumishi wa Mungu? Kuna mayai yapo ambayo yani tunajua kwamba lazima awepo jogoo na tetea ndio apate mayai yapatikane. Lakini unakuta kuna vikuku vinafugwa ni vya mayai lakini havina baba, lakini vinazaa watoto, vinatoa mayai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja niliwahi kwenda Uchina, nadhani ilikuwa mwaka 20, miaka kama 4 iliyopita. Nilienda Uchina, nilikuwa na project fund nafanya. Nikafika hotelini wakaniuliza swali. Nikakuta kuna mayai yako kwenye buffet yako ya aina mbili. Nikauliza, wakasema kwamba unataka mayai natural ama artificial? Hasa nikauliza, kwani kuna mayai ambayo ni artificial? Yaani kwamba kuna kuku anataga mayai afu ni artificial? Wakamwambia Azori, huku kwetu China ilikuwa ni miaka hiyo tumesha advance kwamba mayai tena tunatengeneza kiwandani. Yaani lile yai kama unavyoliona na linakuwa na kile kinani cha njano ni la artificial linatengenezwa. Sasa ninavyoomba uchumi kwa kanisa, maana yake ni kwamba tunajitahidi kurestore nature katika uso wa dunia. Kwa sababu ukikataa, mtumishi wa Mungu, haya madhara hakuna namna unaweza kuyakwepa kama kanisa. Tutaomba sana kwa habari ya watoto wetu kuzaa wa kike, tutaomba sana kwa vijana wetu kupata ushoga na vitu vingine, lakini wasipokuwa na uchumi, mtumishi wa Mungu, tutaumia sana, kwa sababu watoto utawahubiria, lakini wakitoka kule nje anataka smartphone, anaenda kule kule anataka picha, anataka vile vitu viko duniani. Kwa hiyo kama hawezi kuvipata kanisani, kama hawezi kufundishwa na watumishi wa Mungu, anajikuta dunia inamvuta katika namna ya dunia ile. Watumishi wa Mungu, mimi naomba tuingie tu katika maombi. Haya masomo tutakuja kupata muda wa kufundishana, ni semina ambayo tukipata muda specifically vijana tutakuja kuelekezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanya utafiti wa kutosha, kwa hiyo ninachokiongea ninakifahamu na ninakiishi, kwa sababu mimi nimefanya masuala ya IT, nimefanya masuala ya umeme, nimefanya electronics, kwa hiyo nimebobea katika hayo maeneo. So hivi vitu navisoma na navielewa madhara yake kiundani. Kwa hiyo ninapofundisha somehow navielewa hata madhara yake na namna gani ya kusaidia vijana kuweza kujiepusha na haya mambo. Watumishi wa Mungu, naomba tusimame.